Watakuja jazini tutaliacha ujezi.
Wewe vueni bwana, najiteteni.
Watachana bila kuuliza.
Vueni.
Watachana bila kuuliza.
Makuma
Watachana bila kuuliza nakwambia.
Hawa sisi tunawaumiza.
Hao niondoke, watachana bila kuuliza, niondoke.
Kama ni bongo avue kabisa, lakini siingie uwanjani.
Watachana bila kuuliza hiyo.
Na asiingie uwanjani.
Sawa?
Jezi vueni hiyo.
Hiyo ichome, choma hilo.
Ndio yako.
Wache tuwashe moto hilo. Wache tuwashe moto sana hilo.
Njooni ndani mshangilie. Njooni mshangilie muone.
Yaani tuliwashe moto.
Tutawaumiza leo.
Waende kichoma hilo.
Mwaka huu hatucheki na kima.
Yaani wanarudishia la nini?
Hiyo adhabu hainitoshi, adhabu hainitoshi.
Mimi leo ninao hamna mtu kuvaa jezi ya Berkane leo.
Wewe angalia jezi yenu mtaipata hapa.
Yaani unatoka Bongo mpaka huko unakuja kuvaa jezi za Berkane. Unakaa wapi? Unakaa wapi?
Mmemstai huyu.
Jezi mwenyewe anataka ichome. Ah wewe.
Tunapiga.
Ah.
Tunapiga.
Hatuweki jezi. Hatuweki jezi.
Yaani mpira ukiisha,
Hatuweki jezi. Hatuweki jezi.
Bwana, kama ambavyo unashuhudia hapa, hili tukio limetokea hapa, kuna mashabiki wameingilia bwana shughuli ya watu hapa nje ya uwanja, wamenunua jezi za RS Berkane. Wamekuja wamevaa, lakini wao ni Watanzania. Wanasimba wameshindwa kuvumilia hiki. Wameamua watoe hizo jezi, wabaki na jezi zao. Wanauliza kwani wao wakichukua jezi kuna shida gani? Hawa ni wanasimba hapa. Kama ambavyo unaona hawajafurahishwa na kitendo ambacho kimetokea, ni kama wanasalitiana, wanaona wao wanalitaka kombe alafu namna ambavyo wao wanakuja kuharibu shughuli. Yes. Wamefanyia ubaya ubwela hapa.
Yaani kaka, mambo mengine.